Yo, yo, yo. What up, what up? Welcome to the EAST SIDE PODCAST. Hapa ndio si piga riba na mbogi. Like, subscribe and comment. So nataka tupige hii story ya makarau na pool. Nimecheki kuna video fulani pia saa hizi imetokea ya maboi fulani walipatwa wakicheza pool side za Kikuyu na makarao walika makarao watatu. So base ya pool, I'm surprised. Siku hizi kuna CCTV tu, ni base ya pool fiti unacheki. Maboi tu wawili wacheza ball. Wacheza pool hapo. So makarao wanakam. So wakikaa mnajua mtaacha kuplay. Hata wako wanacheza, walikuwa wamesimama hivyo. Makarao wakaingia, mmoja akachukua hiyo mti ya pool, huyu mwingine kuingia, akaanza unaona tu vile tu wameingia tu hivi, pingu, leta pingu. Pingu dorehe. Huyu mzee kwenda kwa pingu, I think anamuuliza, rada ni nini? Nimefanya nini? Unajua kama kawaida mzee nimefanya nini? Nacheki ameko bare hapo, alafu mzee mwingine anamdunga dunga na hiyo mti ya pool. Kapigwa bare hapo, kapeana mkono, kapigwa pingu. Walikuwa maboi wawili, huyu mwingine pia kaambiwa leta mkono. Pia same unauliza nimedu nini? Mnatuuliza nini? So katika hiyo harakati pia anatishiwa tu na bari. Unajua makarao anakuwa na madharau sana na mabari. So bado anatishiwa tu na bari hapo. So ikabaki na hata akapigwa bari, akapeana mkono, but pia kaingiwa kofi moja hapo. So wakafunganishwa hapo. Kitu surprising, makarao wakaanza kuchukua balls. Hizo balls. Alafu na chiki pia wamechukua stick zote. Sasa hiyo wameongezeka, wamekuwa makarao watatu. Wako na maguns na nini. Wameanza kuchukua hizo balls. So wanazikusanya pamoja na ni kama wanauliza key ya kufungua. Unajua balls haziko zote, zingine ziko ndani ya hiyo stuff. So ni kama wanatafuta key ya kufungua tu balls zote. Na shindo ni nini mnabeba, ni evidence ni? So unacheki hapo wakitafuta tafuta, wanaweka balls zote pamoja na miti. Sasa wanatafuta kitu ya kubeba balls nazo. Since hawezi ziweka kwa mfuko na hawana anything ya kubeba evidence. Hawa maboy wawili, mmoja wao alikuwa na kofia, anaambiwa Kenothi rehe, leta hii kofia. Wanaziseti hapo, alafu wanatoka na wao. So hata nikicheki video nashangaa, hawa wasee wameshikiwa nini? Since when kucheza pool ikakuwa ni makosa? I think as far as nyinyi ni adults, hakuna msee yote anauliza kucheza pool. Naweza cheza pool the whole night. Hakuna curfew. Ama kuna kwanga na curfew na tukwangi tunajua. Hata usiku hakuna mahali imekuwa ati hufai kutembea usiku. Wewe kama unataka kutembea, wewe tembea. As far as wewe si mwizi, you're not causing any harm to anyone. Wewe si mchawi, wewe si nini, hakuna kitu yote unadu. Wewe enda kwenye mnaenda. Wewe nyinyi kateni, chezeni pool. Hakuna msee anauliza. So makarao na shangara leo ni gani? At least hii violence, yes, walislap maboi, but hatujui sasa from here kuenda kuliendaje. Unaona? Pia inaweza kuwa ni njia ya makarao kuwabeba, kuonesha tuko serious, ndio tuwatawanishe domob. Juu hapo in between wachikibo moja ametoa simu, alafu nachiki kama wanawaangalia mifuko, ni kama mko na dongapi. So definitely before mfike station mtakuwa mmake ma offers, ni aje ni aje. But tunacheki nyinyi tuna make ma offers for doing nothing. But then ndio saa zingine unapatanga tunachukia tu makarao juu mtatushika tu juu ya ufala. Hakuna kitu yote tumedu na matatu kutubeba. So inshallah hopefully hawakupigwa kupelekwa kwa station ama kuwa ndani ya gari before afike station. So hiyo video nacheki inaishia hapo. So si kama ile ingine maboi walivaliwa, ile ingine walipigwa. Manze, alafu pigo hivyo unafaa kwenda home. Unashinda utaenda kuambia wife yako umepigwa na nani? At your age nani amekupiga? Saa hizi ukienda kusema ati nimepigwa, umepigwa na nani? Unachikia kitu hata ni conflicting. Unashindwa umepigwa, umepigwa na nani? Sikia tu huwezi explain. Utaanza kusema ah, nimeanguka. Sasa hata utaenda kuexplain aje nimepigwa na makarao jo acheza ovyo so jo. Alafu speaking of makarao, kuna ile video ingine ya ule boy fulani alimado huko Nyeri jo. Makarao siku hizi sijui ni nini jo. Juu huo boy unacheki ni the story is huyo boy sometimes hufanya pest control kwa police stations. So seems like huyo boy na makarao hao wanajuana. It seems kuna kitu walikuwa wanaulizana hapo in between. Juu hata unachikia kitembea wanabonga, kitembea wanabonga, alafu wanasimama. Wanakaa mtu unashtukia boy ameanguka kwa chini. Na hapo hivyo I think alipigwa risasi nne, alipigwa mbili za kichwa, moja ya shoulder, I think na moja ya kifua. So hakuwa anambakisha sio.
So boy kakuwa amededi hivyo. Alafu nika lead into protest huko Nyeri. Hao makarao I think akashikwa. But sijui hizi guns hawa sasa hivi wanakuanga wako sawa kuzihandle. Juu sasa mimi nikitaka kuchukua gun mtanipima akili. Karao how often wanaangaliwango kama wako fiti. Juu inaweza kuwa yuko fiti, amepitia vitu mob, ameona vitu mob. So maybe inaweza kuwa yuko fiti. Tunafaa kuwa time to time tunakupeleka test. Juu una handle gun 24 hours, jo una respond to different issues. Unaweza respond to vita, unaweza respond to accident, unaweza respond to watu wamepigana nini nini. So unaweza kuwa affected mentally hapo in between na tusijue. So how often do you hawa si huenda kufanya check up ya akili? Juu unless wengi wao ni wasik, sijui ni nini wanafanya jo. Ama tutabidi tumechange hizo guns wasikuwa na beba, wabebe marungu tu. Rungu ni ngori jo, watatuvaa na hizo rungu mbaya sana. So hata sijui ni aje. Tuna need hawa wasee kutu protect, lakini hawa wasee wamekuwa kimadawa wasee kadhaa. Statistics pia zinasema wameua wasee wengi sana for no reason. Either una didi ya police station kwa gari, anyway uko na makarao inakuwa ni kama hata siko safe. Unaona? Una feel siko safe na need msee ajue kwenye niko, ndio anything ki happen msee kama out aseme ni aje last kubonga na yeye alikuwa kwa police station fulani. Juu anything can happen. So aje kwa boy wa Nyeri tu risasi tu wamempiga hivyo, alafu nachiki wakizunguka hapo juu ni kwa petrol station, nachiki wanazunguka hapo, alafu wanaishia wanaacha tu mwili hapo. Wase ndio wakikama wanashangaa, ni aje uboy ampigwa risasi hapa na bleed. Manze jo ilikuwa ni very sad. Juu hata hawakufanya anything kujaribu kumuokoa. Hata wangesema haya, tafuta gari tumpeleke hosi. Kitu wao sasa makarao jo sometimes jo. Na by the way nilioipata nime before, unajua sasa hizi miaka imeenda, mtu ako 45 ni miaka mingi. So before nikuwa young nilioikuwa approach mara nilioambiwa ni join presidential escort na ni join kanjo. Yeah. So huyu mtu wa presidential escort alikuwa ni mzee fulani, alikuwa ananipatanga base fulani, nilikuwa natulia hapo mtaa. So huyu mzee akinipata hapo, mara za kwanza ilikuwa tu ni aje po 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 nini nini, but nachikia na tabia za kijeshi, anavaa hii kikomba hizi viatu za jeshi na cheki cheki. Naona huyu mzee lazima alikuwa ni military. So ile hali ya kunipata pata hapo, siku moja akaniambia, "Simama." Unajua kuna hizo command in command. Mimi nashindwa mzaa hii, chukue mkate yako na mafegi uende. Ni nini hizi? Simama, hebu shikanisha miguu. Yes, you're perfect, you're very good. Tafuta 100,000 kuja unione. Mimi niko like 100,000 March yet, nakuja kukuona kuona nini? So akaniambia ni aje, mimi nilikuwa military, watu wangu wako huko and naweza kuweka presidential escort. Yes, hautaanza na president, definitely utaanza na hapa chini kidogo kidogo utapanda, but itakuwa presidential escort ndio last. Lazima utaenda tu hivyo, utafika tu hapa. Kwa hiyo unit, hata siwezi kwambia aliniambia inaitwa nini. Training utaenda Israel, sijui wapi wapi US training. Mimi niko hapo, mimi niko like buda, mimi sifanyi training ya anything. Sitaki kuwa military, mimi niko sawa. Siwezi kufia mtu. So aniambia tafuta 100K, mimi nitakuingiza. Hiyo story hata sikufikiria. Kwa akili yangu mimi sijaifikiria at any time naweza kuwa military ama police ama anything. Si anything, naweza kuwa anything apart from hizi mwizi na hizi ma military ma police huwa zinibambi. So aliishi kuniambia every time aniona, ananiambia ni aje, uliamuaje kijana, uliamuaje kijana? Mimi nikamwambianga jo mzae, mimi hiyo story huwa iniingie fiti. Same time hiyo period ndio so alikuwa Somalia nini maattack, mimi nasikia vile kuna maattack na nini. Mimi nikamwambia zizi, mimi siwezi piga hiyo kazi. Na kuna karao fulani nilikuwa na jeshi fulani nilikuwa najuanga, alikuwa anaishianga Somalia, akikam kazi ni kuchoma na kunyonga tu. Ungeishia tu kwa kejo unapata matishu na aremi hapo. Alafu achiki amechoma sijui stick ngapi. Unashangaa ni nini hata usafi jo umenyonga, yes, tissue za nini umeweka hapo? Manze yeye nikadai zi. Hiyo story sidai. Kanjo nayo, kanjo reason ili opt sitaki cause nikuwa primary niliona kanjo madungo na kisu.
So unajua ile design ya wasee wanauza hawkers wako hivyo na makoton, alafu wakikaa mkanjo wakikaa msee anapiga binja, wanakimbia wote, wanachukua vitu kama wametoka mbi. So katika hiyo harakati huu msee sijui alidungwa na nani. So unajua normally wakichukua hivyo, sisi tulikuwa tunasimama juu nikijaribu kutembea mtaniangusha. So nasimama na sifadu kusimama, nyinyi mkimbie, alafu nitaendelea juu siwezi shiko, niko na uniform. Nasimama, mnakimbia, kidogo kidogo msee ana bleed hapa. Au makarau mbio mbio, mkanjo mbio mbio akakwa kwa gari. So nikakuwa like, hii pia iwezi. Nikamwambia mimi hizi story za polisi, kanjo staki. Mimi hizo staki hizo vitu. Nataka tu kwa tu hivyo, acha nikae tu hivyo. So sijui hiyo story kwa ni bamba. So hapana, nitajawapea story yangu na makarao siku ya kwanza huku. Man, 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 makarao. Anyway, hapa ni East Side, like, subscribe and comment. Peace out.